Kipaji chako siku ya leo, usiogope. Mungu mwenye nguvu anakuja, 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 anakuja. Hey! Oh, rabasakara, oh, rabasakara boshita, oh, rababasende. Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Akibadilisha mambo anabadilisha. Haleluya. Hata mwanakwaya alikuwa na maringo, anamtengeneza. Haleluya. Anafanya panel beating, ile maringo inakwisha. Haleluya. Wapiga vinanda kanisani wanakuwa waimbaji na Wakristo, sio wafanyabiashara. Haleluya. Haleluya. Lazima leo tukutane na Mungu mwenye nguvu ambaye ni mfalme. Haleluya. Haleluya. Wakati mfalme anakuja, lazima mambo yabadilike. Haleluya. Si Mkatoliki ambaye amekaa kwenye pombe Jumamosi nzima, amelala kwa chang'aa Jumamosi nzima. Alafu nakuja kanisani, hata mwanakwaya hana aibu, yeye ndiye amekunywa pombe usiku mzima na Bwana ya wenyewe. Ningekuwa kiwanda ningetoa sauti. Haleluya. Na ukiimba unanuka chang'aa, afadhali choo. Leo kutana na Mungu mwenye nguvu. Mama mzuri kabisa Mkatoliki. Haleluya. Baba mzuri wa CMA. Hana aibu, amekunywa pombe usiku mzima. Anasema kwamba Wakatoliki hatuokokangi, tunakunywa kidogo lakini usilewe. Nataka nikwambie, ikiwa wewe ni mlevi, sikia kwanza, sikia kwanza, sikia. Haleluya. Sikia leo, haleluya. Tunaomba maombi mahali hapa. Hiyo chang'aa unayokunywa leo hii, utakapokunywa utatapika yote kwa jina la Yesu. Haleluya. Hey, haleluya. Ndoa imekosa amani, mama hana amani, watoto hawana amani kwa sababu ya pombe. Na kutangazia leo kwa jina la Yesu, nakwambia leo kwa jina la Yesu. Hey, hey, hey. Hey. Walevi mjiandae. Walevi mjiandae. Walevi mjiandae. Tukitoka mahali hapa saa 11, enda ukunywe, utaona leo kile haujaona kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Mungu mwenye nguvu. Huyo ni mfalme mwenye nguvu. Akifika mahali lazima mambo yarekebike. Haleluya. Hatujakuja kongamano hapa Makunga kuentertain mapepo. Hakuna. Haleluya. Hakuna. Haleluya. Yaani wewe ndio umejiandaa kufanya mila na desturi mwezi wa Disemba. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu anakuja.
I wonder.
Haleluya. Ehe. Naona hapo wanapindana hapa. Ataitwa Mungu mwenye nguvu. My sister, malizia pale. Mwisho kabisa nani?
Mfalme wa amani.
Baba wa milele, mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele, mfalme wa amani. Baba wa milele ambaye atajali maisha yako. Hata wewe ambaye umetegemea chang'aa, usipoipika, usipouza, unasema jamani, nitakula wapi? Nitaenda wapi? Nitaishi namna gani? Watasoma namna gani?
Nataka nikwambie usijali. Mimi mama yangu alipika chang'aa, lakini wakati nifika miaka 9 nikaona kwamba chang'aa haitupeleki mahali. Wakati nikiwa katika sala, Mungu alifungua njia. Nataka nikwambie leo, ukiacha pombe, anafungua njia, anafungua njia, anafungua njia. Haleluya, haleluya. Yeye ni Baba wa milele. Yeye hajui. Yeye ni Alfa na Omega. Hataki kujua mapito ya kwanza, hajui hayo. Anajua kwamba ulipitia mateso, lakini mwisho wako utakuwa baraka. Usife moyo. Haleluya. Mama yangu, umeumizwa katika ndoa, umelia sana, umedondokwa na machozi ya uchungu mpaka ukasema, ningejua njia ingeniambia singeolewa hapa, ningejua singeolewa na huyu, ningejua singezaa huyu mtoto, ningejua singejenga nyumba. Nataka nikwambie usiogope. Umelia sana, umehuzunika sana, lakini leo hii hapa Makunga unapewa Baba wa milele. Haleluya. Usijaribu kwenda kwa mganga ati upewe dawa umpikie mume wako. Nataka nikuambie dawa hii tunakupatia leo. Dawa tunakupatia leo kwa jina la Yesu. Na hii dawa ukipewa, haleluya,
My Lord, I wonder.
hii dawa tunakupea. Ulitamani kufunga ndoa, haujaifunga ndoa. Baada ya kongamano, usiogope. Enda kwenye chumba kinachouzwa gowns. Haleluya. Haleluya. Enda kwenye chumba kinachouzwa gowns na uambie Mungu, gauni yangu ndio hii. Haleluya. Maana ni Baba wa milele, yeye ambaye hawezi kuacha watoto wake waaibike, watoto wake waumie. Najua umeumia sana katika mateso ya ndoa, mateso ya familia, magonjwa, lakini kuna Baba anakuja, Baba wa milele, Baba mwenye uwezo, Baba mwenye nguvu, na mwisho wake lazima aponye hayo magonjwa, lazima upone. Pokea hiyo, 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 pokea. Haleluya, haleluya.
My Lord, I wonder.
Hautabaki ndani ya mateso, maana Baba anakuja, Baba wa milele anayejua shida ya maisha yako. Wanadamu wametabiri kifo chako. Wanadamu wamesema hautaenda mbali. Wanadamu walisema hautasoma. Wanadamu walisema hautajenga nyumba. Wanadamu walisema hautaolewa. Wanadamu walisema hautazaa. Nataka nikwambie leo, walisema ndio. Haleluya. Sawa sawa walisema, lakini leo hii Baba anakuja, Baba anakuja. Haleluya. Baba wa milele. Umetegemea baba wengine mpaka kwenye simu ni wasave babies, and they are very mature like me, and they are called babies. Hallelujah. So there is baby number 1, baby number 2, baby number 3. Hata wengine hawana baby, wana number 2. Hallelujah. Alafu jambo la ajabu ni kwamba baby ni mume wa wenyewe, ndiye anaitwa baby number 2. Haleluya. Hiyo majina leo kwenye simu za watu, mfalme anakuja, anafuta yote kwa jina la Yesu, anafuta yote kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikia mpendwa, Baba anakuja, na ikiwa ni wewe ambaye Namba 2, siku ya leo kwa jina la Yesu, mwachilie, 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 mwachilie. Hey. Haleluya. Hata kama anarembesha nywele, mwambie imetosha. Haleluya. Na hiyo nywele bomoa na umrudishie, mwambie pokea nywele yako. Angalia, haleluya. Yaani ukibadilika, badilika kabisa. Haleluya. Ukiamua kuchange, change sawa sawa. Haleluya. Na kuanzia leo mtumie message, mwambie my dear sweetheart, I know you are there, lakini from now come for your belongings, come for your belongings. Leo nakuachilia, nimechoka na haleluya. Haleluya. Baba wa milele, Baba wa milele. My sister, malizia mwisho. Haujamaliza bado. Baba wa milele. Kuna kitu kimesalia pale.
Mfalme.